Utapata ya kwamba nchi hizi hakuna mikakati ambayo imewekwa na Wakristo kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa hawa wabwana, hawa watu ambao ni Waislamu. Haya, hebu soma andiko hiyo.
Inasema hivi 2:21 Qur'ani.
Inasemaje? Ndiyo.
Enyi watu,
Qur'ani inasema enyi watu, mwabuduni Mola wenu
muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
ambaye amekuubeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mupate kuokoka.
ili mpate kuokoka.
Kwa hivyo Waislamu pia wanahitajika waokoke kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa hivyo Waislamu kama wanahitajika waokoke, ni ina maana ya kwamba lazima Waislamu waweze kukubali Injili, waweze kukubali Injili. Hebu nisaidie kitabu cha Marko 1:15. Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa na ujumbe wa kuambia watu tubuni na kuamini Injili, tubuni na kuamini Injili. Lakini leo badala ya watu wahubiri toba na Injili ya ufalme wa Mungu, sasa watu wanahubiri viti, uongozi na utajiri. Ndio naona saa hii watu wakienda makanisani wanaenda wakitarajia kupata utajiri. Kanisa imegeuka ikawa ni mahali kwa waganga. Mtu mgonjwa aende kwa kanisa ndio apone. Sijasema ya kwamba hakuna nguvu ya uponyaji, lakini hakuna mahali kanisa ilijengwa kwa ajili ya watu ambao wamegojeka waende huko kanisani. Lakini tunapata ya kwamba kuna hospitali ambayo wagonjwa huwa wanaenda, na Mungu huwa anaponya watu na anaendelea kuponya watu kwa muujiza wake. Lakini watu saa hii wanahitaji kanisa ikijengwa iandikwe kuja ukitarajia miujiza. Sasa watu ambao sasa walio makanisani hawajakuja wakiwa wamejihami kuenda kupeleka ujumbe, bali wamekuja wamejihami kwa ajili ya kufanyiwa miujiza, kutabiriwa. Ndio naona mpaka saa hii unaona wanakunyizwa, wanakunywa hata deto wanapewa, wanakunywa maji, wanauziwa eh? Wanauziwa mpaka vitu ambavyo ni vitambaa, wanauziwa mpaka vifunguo. Yaani wamekuwa wamenaswa, badala ya kuenda kwenye kazi ya Mungu wakapata ya kwamba wamenaswa. Na kwa sababu ya kanisa kunaswa na manabii hawa wa uongo na waalimu wa uongo na watumishi wa uongo, inasababisha dini zingine zote ziendelee zikuwe na watu wengi. Ukristo ambaye unadidimia hapa unabaki kuwa ndio wa mwisho. Sasa ndugu zangu mnaonisikiliza, mimi sitaki kujua kanisa yako unaenda ni gani, maana kama kuna kitu ambaye siku hizi imeleta shida ni haya majina ya madhehebu. Yaani mtu anasema kama huyu mhubiri si wa dhehebu langu, siwezi nikashikana naye. Ndugu yangu, ninakualika kwenye kazi hii, toa udhehebu wewe, kuja tuhubiri ukweli kwa pamoja. Niliweza kuwatangazia ya kwamba tunahitaji twende Moyale, tunahitaji twende Mandera na sehemu hizo zote zina Waislamu. Wewe unaweza ukasema huko hatuwezi tukahubiri, wewe ndio unayesema, lakini Mungu akitutuma huko tutaenda. Na kwa kweli Mungu ashatupea wito wa kwenda huko na tutaenda. Na ninajua ya kwamba tutakapoweka video hiyo utajionea mkutano mkubwa umefanyika Mandera, umefanyika Wajir, umefanyika Moyale na mahali kwingine kote huko. Mahali popote kuna Waislamu, nataka niwaahidi na niwaahidi kwa ukweli ya kwamba huko tunaingia liwe liwalo. Waislamu wawe tayari, hata kama wanatufuatilia ambao wanaenda katika sehemu hizo wawe tayari, kwa sababu tunakuja Moyale, tunakuja Wajir, tunakuja Mandera, tunakuja na tunakuja tukiwa tumeongozwa na Mungu. Sisi Mungu ndiye atatuongoza na Mungu ndiye tumaini tena kimbilio yetu, maana ndiye ametupea kazi hii tuifanye, ni yake. Kwa hivyo yeye ndiye atakayetutuma kule na tutakuja. Kwa hivyo kitu kingine nataka niwaambie ni ya kwamba lazima watu wa Mungu wakubali tuweze kuungana pamoja, tuweze kuhubiria hawa mabwana. Dunia inaenda kuisha. Unaona saa hii yale ambayo yameupata ulimwengu, kila mmoja aliye duniani anajionea. Sasa ninakwambia hakuna haja haya magonjwa ya kubebe. Nilisema juzi ya kwamba kuna watu wanaogopa sana, wanasema nikihubiria Waislamu nitauawa. Sasa nami nikauliza, waliokufa na korona ni Waislamu waliwaua?
Waliokufa na korona na wanaoendelea kufa na korona wameuawa wakihubiri. Angalia nchi kama vile nchi ya Turkey ama ile Italy na nchi hizo ambazo tunasema ya kwamba ni za Europa, unapata ya kwamba walikuwa watu ambao hata jina la Mungu hawataki kulisikia. Saa hii wanamulilia Yesu, wanamulilia Yesu, wanaomba. Nitakuonyesha video hizo baadaye, ya kwamba wanaomba waliokuwa hawaombi ndio saa hii wanaomba. Wacha tufanye kazi maadamu ni mchana, kwa sababu usiku unakuja ambapo hakuna mtu ataweza kufanya kazi. Ehe, inasemaje?
Inasema hivi, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
Ndiyo, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
tubuni na kuamini Injili.
tubuni na kuamini Injili. Kwa hivyo katika nchi zote za Kiislamu tunahitaji kwenda na maneno haya ya kwamba wakati sasa ufalme wa Mungu umekaribia, watu watubu na kuamini Injili, si kuamini Muhammad, si kuamini Uori, si kuamini mwingine, ni kuamini Injili ya Yesu. Na nikawaambia juzi ya kwamba Injili ndio inaitwa habari njema. Unapohubiri habari njema inahusiana na kifo cha Yesu msalabani. Lazima uhubiri Yesu naye amefufuka. Ninamhubiri Yesu aliyesulubiwa. Kwa hivyo Injili lazima iungane na msalaba, na katika nchi za Kiislamu wanaukana msalaba. Kwa hivyo kama kuna mahali tunahitaji kushikana makanisa yote ya Wakristo kupeleka Injili, ni sehemu ambaye kuna watu wasioamini msalaba, watu wasioamini kifo cha Yesu msalabani. Matatizo mengine madogo madogo ambaye tuko nayo kama Wakristo, nafikiri hayo kuyatatua itakuwa ni rahisi, sio kama vile kazi kama hii ya kuwapelekea hawa Wahindi, hawa Waislamu. Hii ni kazi ambaye pengine inahitaji kazi kubwa, ingawa watu wengi wameona kana haiwezekani, lakini hakina jambo haliwezekani Mungu akiwa ndiye kiongozi. Sasa ninataka tuweze kuangalia maneno ambayo Mtume Muhammad amewahi kusema. Baadaye, hebu nisaidie Noble Qur'ani niweze kukuonyesha vitu ambavyo Waislamu hawawezi wakasema kwa msikiti, hawawezi wakasema wala hawawezi wakawaambia yeye ndio hii. Nataka niweze kukusomea hapa katika sura ya 3 aya 55. Aya ya 55. Hapa kuna maneno yanasema hivi. Inasema hivi. Inasema narrated Abu Huraira, baba wa mapaka, radhiallahu anhu, ati Allah's messenger said, by him in whose hand my soul is, surely Isa Jesus the son of Mary. Kwa hivyo Mtume Muhammad kwanza akatikiri maneno kama hayo, akasema ya kwamba nafsi yake kwa uhakika surely imo mikononi mwa Yesu. Kwa hivyo Mtume Muhammad anapomwangalia Yesu anamuona Yesu akiwa mwingine tofauti kabisa na wengine. Kwa hivyo ukiona hajaweka mikononi mwake nafsi ya Muhammad haijawekwa mkononi mwa Musa, nafsi ya Muhammad haijawekwa mkononi mwa Daudi, lakini Muhammad anasema mkononi mwake Yesu ndiyo nafsi yangu nimeiweka. Sasa kama Muhammad mwenyewe kaweka mikononi mwake mwa Yesu akaweka nafsi, ni kwa nini Waislamu ambaye leo tuko nao hawawezi wakakubali kuweka nafsi zao, kumpea Yesu nafsi zao, kumpea Yesu maisha yao? Inawezekana, lakini kuna watu ambao hawawezi wakakubali inawezekana. Maana kitu ya kwanza hawana imani. Lakini watu ambao wanaenda kwa imani, watu ambao wanaenda kwa imani, lisilowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa Mungu. Kwa hivyo kama wewe unaona haiwezekani Waislamu kuokoka, basi kwa Mungu inawezekana. Maana Mungu ametangaza ujumbe upelekewe watu wote wa dunia including Waislamu. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye tunaweza tukasema ya kwamba anabaguliwa. Sasa hebu nisomee Qur'ani 46 43 61. Tena huyu huyu Muhammad akasema, huyu huyu Muhammad akasema ya kwamba huyu Yesu ndiye njia iliyonyooka.
Yesu ndiye njia iliyonyooka. Hebu soma hiyo.
Inasema hivi: na kwa kweli yeye Nabii Isa
Ndiyo. Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
ni alama ya kiyama.
Hebu tulia kwanza. Hayo maneno yako ndani ya Qur'ani ya kwamba Nabii Isa ndiye alama ya kiyama. Ndiyo.
Inaendelea kusema ndiye alama ya kiyama kinaanza kutukaribia, musikifanyie shaka, nifuateni, Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Aha. Kuwa twende, maliza. Kwa hivyo njia ambayo iliyonyooka ni Yesu mwenyewe, na kwa sababu Yesu ndiye njia iliyonyooka, ndiye Muhammad katika hii Qur'ani tukasoma hadithi ambaye imenukuliwa na Abu Huraira, tukapata yeye Muhammad anasema nafsi yake ameiweka mikononi mwa Yesu. Muislamu hatake asitake ni hivyo, lakini si wote Waislamu wanaokataa, bali kuna wachache wanaokataa na kuna wengi wanaokubali. Kwa hivyo usije ukavujika moyo kwa wachache wanaokataa. Inawezekana hata saa hii nikiongea kuna Muislamu atakurupuka maneno kwenye comment. Usije ukaona ubaya. Kuna Waislamu ambaye hata ukiwahubiria hawawezi wakasikia, lakini kuna wale ambaye wamegoja ujumbe waweze kuokolewa. Na ndio naona saa hii tuko na Paulo aliyekuwa Muislamu, saa hii si Muislamu, na wengine ambaye tuko nao wengi. Sasa kwa sababu tumepata ya kwamba Muhammad anamuinua Yesu, anasema ya kwamba Yesu ndiye njia tena ya kweli na uzima. Hebu nikipe Qur'ani tafsiri ya Barwani 5:47 anasema ya kwamba kuna watu wa Injili. Watu wa Injili ni wale wanaomfuata Yesu. Na ni kweli Christians wanaitwa watu wa Injili, people of books. Watu wa Injili, watu wa Injili ni Wakristo. Hawa watu wa Injili ambaye ni Christians wanamfuata Yesu. Kwa hivyo kuna Wakristo wanaojulikana na Qur'ani ya kwamba wanaitwa watu wa Injili. 5:47 soma fafanuzi yake
Inasema hivi, katika 5:47.
Ndiyo.
Ufafanuzi wake Qur'ani inasema hivi: Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Inasemaje? tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
yaani watu wa Injili.
Hao wafuasi wa Isa wanaitwa watu wa Injili, Basi watu wa Kristo ndio watu wa Injili.
wa Kristo.
Na ndio tukasoma Marko 1:15 ikasema Wakristo wanafaa kuwahubiria watu wa dunia na kuambia kwamba mwisho wa dunia umefika, watu watubu na kuamini Injili. Kwa hivyo Waislamu leo wanahitajika wapelekewe ujumbe, na baada ya kupelekewa ujumbe waamini Injili. Inawezekana? Sasa hiyo ndio swali tunajiuliza, inawezekana? Maana pale kwenye kichwa tumesema inawezekana. Sasa kwa nini tunaona inawezekana? Ni kwa sababu Muhammad pia naye ana maneno aliyoyasema ambaye bado haiko kwenye Qur'ani. Ni ya Muhammad lakini haiko ndani ya Qur'ani. Sasa nataka nitenge maneno ya Muhammad na maneno ya Waislamu ambao tunaweza kusema ni masharifu, tunaweza kusema ni mashehe, ana wanachuoni. Nitakuwekea wanachuoni wanasemaje na mtume anasemaje. Maana kuna maneno yako ndani ya Qur'ani ya wanachuoni wasomi wa dunia hii, na kuna maneno yaliyo hadithi za mtume, yaliyo ndani ya hadithi za mtume ambayo yanahitajika watu wajue. Kwanza Muhammad alitabiri ya kwamba wakati ukifika kama saa hii, siku za mwisho, katika dini ya Uislamu kutakuwa hakujabaki walimu. Naona hawa ambaye tuko nao saa hii tunajadiliana nao, akina Yusufu Wambogo, akina Anwari, akina Yahya. Kwa mujibu wa Muhammad hawa bado si walimu saa hii. Kwa nini? Naomba unipe hii kitabu kinaitwa Ukweli, Alulu Almajani. Alulu Almajani ni kitabu ambacho kinasema ya kwamba ni hadithi walizokubaliana. Ni hadithi walizokubaliana Buhari na Muslim. Kwa hivyo ni sahihi, sio ile ambaye wanaweza sema kwamba tunasoma hadithi zilizo dhaifu. Hapana. Hebu nipe hadithi ya 1712. Kwa mujibu wa Muhammad, walimu ambaye tunaweza kusema ya kwamba kama wengine wako Tanzania wanaitwa kina Mazinge, kuna wengine wako Mombasa Mazinge, wengine ama wale ambao unawajua, eh? Kuna wengine ambaye akina Kinyogori. Hawa watu wote unaowaona saa hii kwa mujibu wa Muhammad si walimu, si walimu, bali kwa mujibu wa Muhammad ni wajinga. Hebu soma hiyo.
Inasema hivi,
Soma kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
hadithi ya Abdullahi ibn Amri ibn al-As radhiyallahu anhu alisema, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema,
Ndiyo. Alisemaje? Nilimsikia mtume wa Allah Muhammadi akisemaje?
hakika Allah haichukui elimu kwa kung'oa
Hakika Allah haichukui elimu kwa kuing'oa,
kutoka katika nyoyo za waja,
hachukui elimu kwa kung'oa ndani za moyo za waja wake, lakini
lakini anachukua elimu kwa kuwafisha wanazuoni
anachukua elimu kwa kuwaficha, yani kwa kuwaua wasomi wanachuoni.
mpaka kutafika wakati hakutobakia hata mwanachuoni umoja.
Kutafika wakati hakutabaki waalimu, wasomi, wanachuoni hata mmoja hatabaki, na ndio tuko saa hii. Ehe.
Watu watawaweka viongozi wajinga
Watu wataweka viongozi wajinga
ambao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini
wabao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini,
na watatoa majibu bila ya ujuzi,
watatoa elimu bila ya ujuzi, watapotea na watapoteza.
watapotea na watapoteza.
Watu ambaye tuko nao leo, Waislamu ambao tuko nao leo, wameweka viongozi wajinga ambao wakiulizwa maswali ya dini wanatoa majibu bila elimu yoyote. Ndio naona mtu kama Anwari anaposikia Mungu akisema sitaitwa tena bali nitaitwa Ishi, anaona hilo ni jambo kubwa sana, si kupenda kwake, kwa sababu ya utabiri huo ambao Muhammad aliutoa kuhusiana na Waislamu, ya kwamba Waislamu watabaki wameweka viongozi wajinga ambao watapotea wenyewe na watapoteza. Kwa hivyo tushaona ya kwamba Waislamu wanapotezwa, na kwa sababu Waislamu wanapotezwa, tunaomba tuweze kuwaokoa Waislamu kwa mujibu wa Biblia. Hebu nisaidie kitabu kinaitwa na usiachilie hii hadithi nimekuachia mbeleni. Nataka unisaidie kitabu ambacho kinaitwa Yuda 1:23. Wakristo kazi yao ni kuwasaidia waliopotezwa, walioingizwa jehanamu, walioingizwa motoni. Hebu soma hiyo.
Inasema hivi, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto.
Ndiyo. Na wengine Kwa hivyo kuna watu ambao tumeambiwa tuwasaidie, tuwaokoe kutoka kwenye moto. Sasa Waislamu ingawa wanaendelea kuwachukua watu kwa hila, kwa maana kuna watu wanasilimu ili wapewe kasi. Kwa mfano kama hapa Isili, kuna mkutano hufanyika hapo kila siku. Hii korona ni hatari, imesimamisha hiyo mkutano. Sasa nataka nikwambie pale watu ambao wanatoka Western, wasichana sana sana, wamama sana sana na watoto yao, wanakuja Isili kwa ajili ya kutafuta kazi. Wakishapewa kazi kule Isili, inamalizia wao kusilimishwa kwa ajili ya kazi. Kuna wengi ambao wamenipea ushuhuda wao ya kwamba mimi mchungaji nilisilimishwa kwa ajili nipewe kazi, lakini kwa kufuatilia mafundisho yako nimejua nilipotezwa. Sasa wanaendelea kutoka Uislamu. Na kuna wengine ambao baada ya Waislamu kuweka mijadala yao na wakaweka mijadala bila kuwaita waalimu wa Kikristo. Naomba kwanza ujue tofauti kubwa kati ya sisi na Waislamu. Kuna tofauti kubwa kama mbingu na dunia. Waislamu leo wakiweka mkutano hapa, wataanza kuwaita wale wanaopita barabarani, na wanaopita barabarani pengine hawana habari ya kile ambacho kinaendelea. Baadaye wanamalizia kusilimisha watu wasioelewa. Lakini Wakristo wakati wanapoweka mkutano wao huwa wanapeleka barua msikitini kwanza, waalimu wanaita, Waislamu wanaita waalimu wao, mjadala unafanywa na waalimu na waalimu. Kwa hivyo sisi Wakristo tunapoweka mkutano tunajiamini ya kwamba tunaweza tukajadiliana waalimu kwa waalimu. Lakini Waislamu wakiweka mkutano hawataki waalimu wa Kikristo, hawataki waalimu wa Kikristo. Na kwa sababu hawataki waalimu wa Kikristo, inasababisha watu wengi kusilimishwa kwa sababu hawajui maskini wa Mungu, wamedanganywa tu.
Kwanza hiyo weka kwa akili yako, wewe ni Muislamu, hiyo unajua ni ukweli ya kwamba nyinyi mkiweka mkutano hamtuiti. Nyinyi mnaweka mkutano, mnaita watu wanaopita barabarani, kuja unisalimie, kaa hapo. Yesu ni Muislamu, aliingia sinagogi, sinagogi ni msikiti. Baadaye mnawasilimisha watu kama hao na uongo. Maana unapoambia Waislamu, unapoambia Wakristo ya kwamba sinagogi ni msikiti, atakapokuja msikitini asome Qur'ani. Hebu nipe hiyo Qur'ani 22:40. Wakati atakapokuja msikitini apate Qur'ani nasema sinagogi sio msikiti, atabaki kuwa Muislamu. Umehubiri ukamleta msikitini kwa uongo ya kwamba leo kwa mujibu wa Waislamu msikiti sio sinagogi, lakini wakitoka kuhubiri kwa sababu wanataka kuwin watu wengi, wanatumia Yesu aliingia sinagogi, sinagogi ni msikiti, kwa hivyo Yesu ni Muislamu. Na unapata kuna Wakristo wanaosilimu kwa njia hiyo, lakini sikiliza Qur'ani ikisomwa,
22:40.
ndiyo inasemaje?
Qur'ani inasema hivi katika 22:40, na wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa,
Ehe, ndiyo pasipo, ehe, ndiyo, ehe, ndiyo, eh, zingevunjwa nyumba za watawa, ndiyo, makanisa yangevunjwa, masinagogi yangevunjwa na misikiti ingefanyaje?
nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti ingelivunjwa,
Kwa hiyo Qur'ani inasema sinagogi sio nini?
sio msikiti.
Sasa hivi Waislamu, kwa sababu mnahubiri, mnapoita watu barabarani, na ndio hamtaki waalimu, mnataka watu wa kupita barabarani. Mnapowaambia ya kwamba sinagogi ni msikiti, watakapokuja kwa msikiti watasoma maelezo ya Biblia nyuma ama watasoma Qur'ani? Sasa hakuna haja Waislamu mtumie uongo kuhubiri, na ndio nataka nikwambie msikilizaji, watu wengi ambao leo wamesilimishwa wakawa Waislamu wametumiwa uongo kuwasilimisha. Ndio naona Uislamu unaendelea, maana unatumiwa uongo, watu wanadanganywa. Na kwa sababu huku kwa Wakristo waliotegemewa waeneze nuru wamelala, wamebaki makanisani ni kutafuta pesa na kutafuta uongozi. Sasa ndiyo maana sasa hawa wako na uhuru wa kufanya kile wanataka. Lakini kama Wakristo leo ninawauliza hivi, ningeomba mbadilike, mjaribu tuungane pamoja tufanye kazi hii. Utaniambia kwa miaka 5 kama tutashikana tuwafundishe watu wengi. Nataka nikwambie, utaona dunia ikipinduka namna hii. Kama watu watakubali, watoe pesa zao, watoe wakati wao, maombi na kupiga magoti na kuombea kazi hii, utaniambia kwa miaka 5 kitakachokuwa kinaendelea. Lakini kama saa hii nikisema ya kwamba watu watoe pesa kwa ajili ya kazi hii, utasikia watu wengine wakisema ya kwamba huyu mtu ni kazi amekosa ya kufanya, sasa anatumia Biblia ili aweze kuwatapeli watu pesa. Kuna watu watasema, unajua mdomo hailipiwi kodi, unaweza ukasema tu. Lakini yule ambaye anaongozwa na Mungu atajua hapa si mahali ya kutafuta pesa, hapa ni mahali pa kushikana tufanye kazi ya Mungu. Lakini nashukuru kwa sababu kuna watu ambao hawajawahi kurudi nyuma kwa ajili ya kusapoti kazi hii, kwa ajili ya kusapoti ministry hii. Lakini kuna wale ambao walirudi nyuma baada ya kusapoti kidogo wakarudi nyuma. Lakini Mungu, hata kama wewe utarudi nyuma, kazi ya Mungu bado itaendelea, haitasimama kwa ajili yako. No, haiwezi. Hata mimi leo nikasema sitahubiri, si hati ya kwamba injili haitaendelea. Leo mimi nikasema ya kwamba nimeanza kunywa chang'aa, Mungu atainua mwingine, na bado wako wengi. Hata kuna mtumishi mmoja nabii alikuwa anasema ya kwamba mimi tu ndiye nabii nimebaki, na bado wananitafuta pia na mimi waniue. Mungu alimwambia niko na wengine, niko na wengine ambao nimejiwekea ambao hawajapigia bahari magoti. Kwa hiyo si ati ya kwamba Mungu ako na mtumishi mmoja. Watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi hii ni wengi. Tujaribu kusapoti ministry hii. Sio lazima usapoti kwangu pia. Kuna wengine ambao wanahitajika pia na wao wasapotiwe ili waweze kuendelea na injili hii. Kwa hivyo sapoti wachukue. Mimi nashangaa maana walionihubiria saa hii hawahubiri. Walionihubiria mimi saa hii hawahubiri. Wamebanwa na maneno, wamerudi nyuma. Sasa nataka niwaambie kwa mujibu wa Uislamu ni rahisi sana Waislamu kuokoka, kuamini injili wakaokoka. Hebu tusikie Mtume Muhammad bado anasemaje baada ya kusema ya kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Bado anasemaje katika hiyo hadithi?
Ni hadithi ya 1708.
1708.
Hadithi inaitwa kitabu cha Aluru Almajani, hadithi ya 1708. Anasemaje mtume huyu?
Hadithi ya Abu Sa'id Khudri radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema,
Ndiyo, haya ni maneno kutoka kwa Muhammad. Muhammad anasemaje?
wallahi mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu,
Walahi, mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa,
shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la mburukenge
hata kama wataingia kwenye shimo la burukenge mtawafuata.
mutawafuata. Tukasema, ewe Mtume wa Allah,
Tukasema, ewe mtume wa Allah,
unawakusudia Mayahudi na Manaswara?
unakusudia Wayahudi na Wakristo?
Akasema, kumbe nani?
Akasemaje? Unaona, Muhammad anasema Waislamu watafuata njia ya Wakristo. Hata Wakristo wakiingia kwa shimo ya burukenge, Waislamu watafuata njia ya Wakristo. Na ndio ninakwambia njia ya Wakristo ni Yesu mwenyewe. 14:6 Yohana. Muhammad anasema Wakristo, Waislamu watafuata njia ya Wakristo. Njia ya Wakristo ni gani? Soma hiyo.
Inasema hivi 14:6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndiyo. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli. Kwa hivyo njia ya Wakristo ni Yesu mwenyewe, ndiye njia ya kweli na uzima. Muhammad anaambia Waislamu, mtafuata njia ya Wakristo ambaye ni Yesu. Kwa hivyo leo Waislamu wataokoka, ninakuhakikishia ya kwamba wataokoka na wanaendelea kuokoka, maana Mungu akisema amesema. Kama alimuokoa Sauli ambaye alihubiri kuliko wengine ambao walikuwa wamenahubiri, Mungu akamtumia akafanya kazi kubwa. Hivyo hivyo ndivyo Mungu huyo huyo aliyemtokea Sauli anaendelea pia kuwatokea Waislamu. Kwa hivyo Waislamu wanaendelea kutokelezewa na Yesu, wanaendelea kutokelezewa na Yesu na wataendelea kuokoka if you like it or not, wataokoka, wataokoka. Sasa huyo Muhamadi kwa sababu anasema watafuata njia za Wakristo waliokuwa kabla yao, ndipo akasema katika hii hadithi ya mkutabu, hadithi hiyo, hebu nisomee hiyo hadithi ambayo nimekuwekea hapo. Anasema Uislamu utadhoofika, Uislamu utaisha. Sio mimi nasema, hiyo ni hadithi tena sahihi. Anasemaje hapo?
Inasema katika Muntakhabul Ahadithi kurasa wa 7 hadithi ya 8.
Ndiyo, hadithi ya nani?
Inasema Hudhaifa radhiallahu anhu amesumulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema,
Hudhaifa amesimulia nini? Yaani haya maneno ni Muhammad aliyasema. Aliyasema aje?
Uislamu utadhoofika,
Uislamu utadhoofika na utafifia polepole
utafifia polepole kama nguo inayofifia,
kama vile nguo inavyofifia.
mpaka haitojulikana swaumu,
Hakutajulikana saumu,
funga wala zaka wala nasuku, hija.
funga wala zaka wala nasuku, hija.
Katika usiku umoja Qur'ani yote itaondoshwa
Katika usiku mmoja Qur'ani yote itaondoshwa
kutoka katika nyayo za watu,
katika nyoyo za watu,
haitabaki hata aya moja duniani.
haitabaki aya hata moja duniani.
Na ni vikundi vichache tu vya watu wachache wachache vya watu wazima, wazee wanaume na wanawake watakavyobaki watakao hivyo.
Ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo.
Nasi tunaisoma silaha silaha.
Ana inatosha, pointi ishaingia. Ni ya kwamba Uislamu utafifia kwa maneno ya Muhammad. Muhammad alijua ya kwamba Waislamu watakuja kuokoka. Hii Qur'ani haitabaki haya hata moja duniani. Qur'ani haitabaki. Hiyo injili itakayetibia, itakayepepea ni injili ya Yesu. Kwa hivyo watu ambao leo ni Wakristo, ninataka niwatie moyo na niwaite tuje tushikane kwa pamoja, tuwahubirie hawa madugu zetu ambao wamepotoshwa na walio wadanganya, ambao tunawaona hata leo wakidanganya. Sijui kama kuna Mkristo leo haoni Waislamu wakidanganya. Kuna wengi ambao wanaona. Sasa kwa mfano leo ninataka nikwambie kwamba kuna watu ambao wanaitwa wanachuoni wa Kiislamu. Kwa mfano, hebu nichukulie hiki kitabu ambacho kinaitwa Ukweli Mwaminifu. Ukweli Mwaminifu, kitabu ya kwanza na ya pili, hadithi ya 277. Anasemaje?
Hadithi ya 277.
Ndiyo.
Hadithi inasema hivi: yoyote mtu atakayesikia kuhusu mimi Muhammadi katika umma huu, si Yahudi au Mkristo, kisha hakuamini kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote na kwa ujumbe niliyotumwa, basi ataingia motoni.
Inasemaje? Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Maliza. Ndiyo. Ataingia wapi?
Motoni.
Sasa haya ni maneno ya uongo, si ya Muhammad, hiyo ni ya waandishi tu. Hayo ni maneno tu ya mtu ambaye anakurupuka hapo, lakini kuna yale hadithi huyo anaelezea. Kwa hivyo kitu ya kwanza, sisi hatuwezi kumwamini Muhammad ni mtume wa Mungu, lakini tunajua ya kwamba alikuweko, lakini Mungu hajawahi kumtuma, na ndio naona hakuna andiko lolote linalosimamishwa na Waislamu leo Mungu anamtuma Muhammad. Kile tunaona ya kwamba ni Muhammad kwenye pango la Hira kule Maka, Jabali Hira, baadaye akafinywa na kiumbe ambaye hatujui ni kiumbe gani alimfinya. Baadaye tunasikia utume umepatikana na amepewa na pande. Sasa tuko na habari Muhammad alikuwepo, tuna habari zake ya kwamba alikuwepo na maneno aliyasema tuko nayo, lakini sio maneno ya kiutume hii, bali ni maneno ya mtu tu wa kawaida aliyoyasema. Kwa hivyo yale maneno tumeyasoma, usifikirie ati tumesema yakawa ni maneno ya Mungu. Hapana, ni ya Muhammad tu, mtu aliyekuwa duniani akasema. Kama vile tunaweza soma maneno ya Kenyatta. Kenyatta hakuwa nabii. Tunaweza tukasema maneno kama ya Nyerere ama mtu kama vile Obama ama mtu yeyote tu duniani, tunaweza tukasema maneno yake alikuweko akayasema, lakini si ati ya kwamba alikuwa nabii. Kwa hivyo haya maneno, hebu nipe ukurasa wa 80 katika hadithi ya tatu na ya nne. Wanakuja wanadai ya kwamba tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu bado ati tunamtukana Mungu. Haya ni maneno ya uongo ambayo Waislamu wanadanganywa leo ya kwamba Mungu hana mwana. Eh? Sasa haya ni maneno ya uongo. Hebu soma hiyo.
Inasema waliosema kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto ni Wakristo.
Ndiyo. Ehe. Ati
Ni Wakristo.
Ati waliosema Mwenyezi Mungu ana mtoto ni Wakristo.
Wanasema kuwa Nabii Isa alayhi salam ni mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Na hili neno ni tusi kubwa sana kwa Mola.
Kumbe ati kusema Yesu ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa maneno ya hawa watu ambao nimesema ni wanachuoni, ati ya kwamba ni tusi kubwa. Kwa hivyo Waislamu ambaye tuko nao leo wanadanganywa Yesu si mwana wa Mungu, ati na kusema Yesu ni mwana wa Mungu ati ni tusi. Ati kusema Yesu ni mwana wa Mungu ati ni tusi. Haya ndiyo maneno ambayo tunafaa kuyatoa kwenye akili ya Waislamu, ya kwamba kusema Yesu ni mwana wa Mungu si matusi, bali ni njia ya kuokoka. Ni njia yako ya kuokoka. Kwa nini? Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Yohana 3 mstari wa 36. Ni ya kwamba kusema Yesu ni mwana wa Mungu si matusi, lakini Waislamu leo wamedanganywa hivyo. Ndio nikakwambia leo hakujabaki walimu, kumebaki wajinga wanaodanganya, kwa sababu wanasema ati kusema Yesu ni mwana wa Mungu ati ni kumtukana Mungu. Kumtukana Mungu kivipi? Hebu soma andiko hiyo.
Inasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana
Ndiyo. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana ati hataona nini?
hataona uzima, Hataona uzima.
Sasa kumbe lazima watu wamwamini mwana wa Mungu ndio apate uzima. Hiyo ndio injili ya Wakristo. Mwamini mwana upate uzima. Huku naye Waislamu wanasema ukisema Yesu ni mwana wa Mungu ati umemtukana Mungu. Sasa Wakristo wanafaa kuingia huku kwa kishindo ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, tena wakiwa wamejihami kwa hoja zenye zitasimamisha ukweli huo. Hakuna Muislamu yoyote anaweza kuwa na hoja za kumkataa Yesu kuwa mwana wa Mungu, hakuna hata moja. Kimuuliza Muislamu anakuambia ni kwa sababu Mungu hana mke ndiye hawezi kuwa na mwana. Hiyo ni hoja ya sababu gani sasa hivi? Mungu nataka kuniambia lazima awe na mwanamke ndiye azae? Hiyo ni hoja tu ya kijingajinga tu ambaye Muhammad alisema watakaobaki hawatakuwa wanachuoni wasomi, watabaki viongozi wajinga watakaoulizwa maneno ya dini wanajibu bila elimu. Sasa ukijibu ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke, huyu naye, hebu nipe Qur'ani. Qur'ani 18:50. Shetani naye tunaona ya kwamba ana kizazi. Sasa shetani naye alitoa wapi kizazi hiki? Ana mke ama mke wake ako wapi? Na kama shetani ana kizazi na hana mke, kwa nini Allah asikuwe na kizazi na hana mke? Ama shetani ndiye mkubwa kuliko Allah? Simusemage shetani alikuba.
Msemage shetani Allahu Akbar kuliko kusema Allah, kwa sababu Allah hawezi kuwapata mtoto bila mke, lakini shetani anapata. Sasa nani mkubwa hapo? Soma hiyo.
Inasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika,
Nakumbukeni tulipoambia malaika, msujudieni Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Tupe habari, Tupe habari.
Je, mnamfanya yeye Mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu?
Nani? Kumbe Ibilisi pa shetani ana kizazi. Sasa mnamfanya yeye Ibilisi na kizazi chake. Sasa kama Ibilisi ana kizazi ndani ya Qur'ani na Allah hana kizazi sababu hana mke. Sasa huyu naye Qur'ani nasema shetani ana kizazi, mke wake nani? Si unaona hiyo ni hoja dhaifu, hoja zilizokuwa na msingi wowote, hoja zenye mapua hazina mapua. Kwa hivyo tunahitajika tuingie katika territory ya Uislamu tukiwa tumejihami na Injili ya inayotangaza muaminini Yesu ni mwana wa Mungu muokolewe, muamini Yesu ni mwana wa Mungu mpate uzima. Na nina uhakika, ninakugarantia 100% garantii wataokoka walio wa Mungu. Walio wa Mungu wataokoka. Hebu nisaidie Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana 5:10 mpaka 13. Hiyo ndiyo injili ambayo inahitajika Wakristo wawe nayo, lakini wachungaji tunao leo wameamua kusema lazima wewe uende ukasome miaka 4 upewe karatasi ndio tujue wewe ni mhubiri. Sijui kama kwamba leo kuna mahali kuna shule ambayo inafundishwa kuhubiri. Jameni bwana, mimi hiyo hata unipige risasi, hata uniue, nataka nikwambie hakuna mahali kuna training ya kuhubiri ama mtu kuwa pastor, hakuna. Haya ni mambo ya watu. Watu wametengeneza vyuo vyao. Kuna shule ya kina fulani, kuna shule ya kanisa fulani, wanasoma maneno yao. Kuna theolojia ya SDA, kuna theolojia ya Full Gospel, kuna theolojia ya PCA. Kwa hivyo kuna theolojia ya kanisa hiyo, wanasoma yao, si ya Mungu. Kwa hivyo sasa hapa Wakristo kwa sababu ya haya maneno yamesababisha injili ya Mungu kudidimia. Waliokuwa waende kuhubiri bado wamebaki kuuza maandazi. Waliokuwa sio wahubiri ndio wahubiri leo. Jamani. Kwa sababu leo kama wewe ulienda shule ukaaguka ama unahitaji kazi, ukaenda kwa shule fulani, wewe haukuwa mhubiri, ni vile tu umekosa kazi, lakini ukaenda shule kwa sababu unasomea uchungaji, ukaja ukapewa uchungaji. Ndani yako si mchungaji, ndani yako pengine wewe ni askari, ndani yako pengine wewe ni mkulima, ndani yako pengine wewe una kitu kingine, lakini kwa sababu ya kukosa namna ukaenda kufundishwa ati kuhubiri, ukakuja ukahubiri. Sasa ni mhubiri kweli? Sasa wahubiri ambaye Mungu naye amechagua wako wapi sasa? Wako wapi? Ndio naona sasa Uislamu badala ukwisha unaongezeka. Baada ya watu kuleta mambo yao, ukiwaambia wanakuambia tutakufuta kwa kitabu. Futa. Kuna mahali Mungu atakuja kuitisha kitabu fulani ati aite watu mbinguni. Futa hiyo. Ukweli ni kwamba hakuna mahali Mungu anasema lazima uende shule fulani ndio hubiri. Kuna vipawa ambaye Mungu anapea watumishi wake, anapeana vipawa. Na wakati ambapo Mungu alikuwa anachagua, Roho wa Mungu alikuwa anachagua, anasema nimemchagua Sauli na Barnaba waweze kwenda kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hivyo Roho wa Mungu alikuwa anachagua. Saa hii makanisa ya leo, anayechagua watumishi ni nani kama si watu? Roho wa Mungu aliwekwa kando, hawezi akachagua. Ndio unaona shida basi ni shetani kutawala. Badala watu waokoke, wanaendelea kusilimu. Badala watu wabatizwe, wanaendelea kukiri Muhammad ni mtume. Ndugu zangu unayenisikiliza, mimi ninakuomba kama mtumishi wa Mungu ya kwamba kitu ya kwanza, tulikuwa na gari ambayo tulikuwa tunaichangia kwa sababu ya kubeba. Hebu geuza hizi vitu hapa. Hebu geuza hapa. Hii maspika hii unaoona, hii ni maspika ya kuhubiri. Na tunatengeneza harambee, maana hiyo gari bado hatujailipa na inahitajika ilipwe, na ni ya kubeba hizi vitu zote hizi, si ya kazi ingine, si ya kuuza maharagwe, si ya kuuza mitumba, ni gari ya kuhubiri, haina kazi ingine.
Lazima watu wote wahusike, walipe, tulipe gari hiyo kwa ajili ya kubeba vitu kama hizi kuenda sehemu baada ya sehemu. Na najua kuna watu wamebarikiwa, wanaweza hata wakalipa, mtu mmoja tu akajitolea na akalipa. Wapendwa, ninataka niwaambie, kwa mfano kama saa hii, hebu nikuulize swali. Kwa mfano kama saa hii unapata ya kwamba leo watu wameambiwa hakuna kuhubiri. Kazi yetu ilikuwa ni kuhubiri siku baada ya siku. Sasa saa hii tunahubiri tukiwa hapa kwa nyumba. Tunahitaji kula, tuko na watoto. Huyu ni Paulo, ako hapa, ako na mke wake, hakuna kazi ingine anayofanya. Ndugu zangu, kama watu wa Mungu hamutasapoti kazi hii, itaendeleaje? Ninataka niwaite mwito, niwaambie ya kwamba njooni tuweze kuungana. Mungu ametujalia, tuna mikakati maalum, vitabu ambazo tuko nazo na zingine hata tumekosa pesa ya kununua, tunahitaji. Kuna vitabu tunahitaji kwenda Tanzania kuchukua ili tuweze kufanya kazi hii vizuri. Ndugu zangu, nataka niwaambie, ungeni kazi hii mkono 100%. Na mtu mwenye anapiga kazi hii, anayeipiga vita, huyo mtu labda awe shetani. Mtu mwenye anapiga kazi hii vita labda awe shetani. Lakini kama mtu ni wa Mungu, lazima aunge kazi hii mkono 100%. Na imani ya kwamba wengi wanaunga mkono, wanaobea jambo hili, wanajitolea kwa kile kidogo wako nacho, na kikiunganika pamoja, nataka niwaambie tutafikia lengo. Tunahitaji tufungue shule, watu waweze kufundishwa. Tunahitajika kufundisha watu wengi. Mkikuyu anasema mtu hata kama hata kufa anaenda safari. Kwa hivyo haiwezekani leo nikasema mimi na Dasha na pengine Paulo ama Kasina ama Onyango ama wengine, hao tu ndio wanaweza wakahubiri. No, kuna wengine wanaweza wakahubiri kwa njia ya ufasaha hata kuliko mimi, lakini hawajapata namna ya kujifundisha. Kuna jamaa fulani yuko pale Mombasa anaitwa nadhani Ochieng. Mimi ninaona ya kwamba anataka sana kuhubiri. Ananiambia, ndugu yangu, ukiniita tutaenda, lakini nafikiri namna ya kufanya kazi hii inahitajika Mungu atusaidie tuweze kujua namna ya kufanya kazi hii, ili mtu kama wewe akitoka bahari ya kuja pande hii anaweza akapata nauli, anaweza akapata mahali ya kulala. Unaona? Sasa hatuwezi kutoshea nyumba moja tukiwa zote. Tunahitaji kuweza kuweka mikakati maalum kwa ajili ya kufanya kazi hii. Tunahitajika kuhubiri. Angalia namna ambavyo iko Uislamu vile unavyokuwa, Ukristo ndio huu uko huku mwisho. Tunahitaji kuamka tuweze kuhubiri, watu ambao wako huku wataokoka kwa imani. Kwa hivyo wapendwa, nafikiri ya kwamba kwa sababu ya masaa, maana tuko na watu wengine hapa watakayeenda mbali, ninataka niweze kuomba alafu tuweze kumalizia hapo, na sijui kama andiko letu tulilisoma.
Hatujasoma.
Hebu lisome tuweze kumalizia nalo.
Inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:10 hadi 13.
Ndiyo.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu
Yeye andaye muamini mwana wa Mungu
anao huo ushuhuda ndani yake.
anao huo ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo,
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo,
kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda
kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda
ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Na huu ndio ushuhuda, ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
Na huu ndio ushuhuda ya kuwa Mungu alitupa uzima wa milele,
na uzima huo umo katika mwanawe.
Umo katika mwanawe.
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, Asiye naye mwana wa Mungu Hana huo uzima.
Yule aliye naye mwana anao huo uzima. hana nini? Kwa hivyo Wakristo tumebeba uzima, maana tuko na injili ya mwana wa Mungu. Kwa hivyo tunahitajika kuingia huku Islamic territory, Hinduism territory, Buddhism territory, tuwapelekee ujumbe wa Yesu ni mwana wa Mungu, waweze kuamini, waweze kupata uzima. Bali tukinyamaza, wanaendelea kupotea siku baada ya siku, na hii ni dunia inayokwisha. Angalia saa hii watu sasa duniani wameshindwa. Ni nani atakayewaokoa na ugonjwa wa corona? Ni nani atakaye wasaidia? Pesa zao zimekataa. Unaona? Kwa hivyo wacha tufanye kazi ya Mungu na Mungu atatusaidia. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tunalisifu na kuliinua jina lako masaa haya, kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Wewe ndiye mwanzilishi wa imani hii, na wewe ndiye utakayemalizia kazi hii. Bwana, tunaomba kwa ajili ya watumishi wako ambao umewamwagia mafuta ya Roho Mtakatifu ili waweze kuenda katika kona nne za dunia kwa ajili ya kushuhudia mwanao Yesu Kristo, ili wamwamini walimwengu waweze kupata uzima wa milele. Tunaomba kwa ajili ya kazi hii ambayo imedidimia kwa muda mrefu. Mungu, baada ya makao yako ambaye pengine pangehitajika njia maalum ya kuweza kwenda Bwana kwa ajili ya kutekwa na wale ambao waliingia ndani yetu kwa siri. Tunaomba Bwana ufungue njia na milango ili kazi yako iweze kupata namna ya kuendelea. Utakao wachagua Bwana waweze kupata njia mwafaka ya kuweza kwenda katika sehemu zote ambao watu wako wanahitaji injili. Tunaomba kwa ajili ya ugonjwa ambao uko katika ulimwenguni sasa, ambao ni ugonjwa wa korona. Wengi wanasema ni ugonjwa ambao umetengenezwa na watu ambao wewe uliowaumba, na tunaamini ya kwamba hakuna mwanadamu uliyemuumba ana hekima kuliko zako. Kwa hivyo mwanadamu kama aliutengeneza ugonjwa huu kwa ajili ya kutumaliza, kwa ajili ya kutuangamiza, Bwana tunaomba ya kwamba uweze kutumia njia zako Bwana, uweze kutupa afueni, uweze kutuponya magonjwa yetu na uweze kutuponyea dunia hii, ili Bwana ambao hawajaweza kufikiwa na ujumbe waweze kupata nafasi ingine ya kusikiliza na kukubali. Baada ya kuona ya kwamba dunia inaweza kuisha kwa siku moja, tunajua ya kwamba Bwana wataweza kukubali na wataweza kukukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bariki kila msikilizaji ambaye amekuwa akisikiliza kwa faida ya kujua, na wale ambaye bado hawajaelewa, wale ambao wanaendelea kubisha. Bwana pia tunawaombea ili uweze kujifunua kwao kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, ili waweze kujua ya kwamba huu ni wakati wa kukubali ukweli na kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa milele. Jina lako liweze kutukuzwa. Bariki kila mmoja wanaosikiliza wakiwa na haja mbalimbali, Bwana uwaonekanie. Shetani pamoja na jamaa zake tunakemea tukisema jamaa zake zote ziweze kushindwa kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Bariki watoto wetu, bariki familia zetu, tulinde na ututunze mahali popote tunapoenda. Bwana utuzingire. Tunaomba Bwana tusije tukapatikana na magonjwa haya ya korona. Bwana utulinde na ututunze ili tuweze kufanya kazi ambayo Bwana umetuitia. Bwana wa mbingu, tunajua ya kwamba kuna wale ambao wamefungiwa wakati ambapo rais wa Kenya hii aliweza tangaza ya kwamba hakuna kuingia wala kutoka mji wa Nairobi. Kuna wale Bwana walikuwa nje, Bwana wanahangaika wakishindwa wapite wapi ili waweze kufika kwenye familia zao. Bwana ambaye wewe unayetetea watu wako, Bwana naomba uweze kuwapa tumaini. Ninaomba Bwana uweze kuwafungulia njia ya kuweza kuendelea pamoja na familia zao na familia zao kuweza kupata afueni na kupata riziki. Jina lako liweze kutukuzwa kwa sababu wewe ndiye unayeishi. Hata kama tunateseka bado umekaa kwenye kiti na wewe ndiye Mungu. Tubariki na utuponye, na ni katika jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amen. Mungu awabariki na muwe na siku njema.
Amina.